Leo nataka niongee tena na familia ya Kikosi Kazi. Nitaongea kwa sababu na nyinyi mnaongea, na lengo la kuongea ni kwa sababu nataka nikusaidie wewe au nimsaidie anayekufuata. Kwa usiponielewa wewe, lakini hata akinielewa mmoja najua atabadilika. Nataka niseme hivi, nimekuja kugundua shida iliyoko ndani ya Kikosi Kazi ni kufafanua vitu tofauti. Kulingana na kufafanua vitu tofauti, na ule utofauti mnaofafanua mnadhani ndio usahihi. Jambo la kwanza, vita vya kiroho mnavielewa tofauti, jambo la kwanza. Alafu injili mumeielewa tofauti, jambo la pili. Hii ni shida. Ngoja niseme hivi, unapotaka kufanya jambo lolote la kimungu huwa lina limiti kwenye muda na aina ya mtu unayeongea naye. Sasa jana nilikuwa namsikiliza Yolam akiwa namjibu Mwamposa, na nikawa naangalia content ya majibu yake. Content ya majibu yake ni kwamba Mwamposa hahubiri injili. Wakina Mwakasege hawahubiri injili. Unaona? Kwa sababu injili maana yake ni kukemea uovu. Swali, unakemea uovu ili uzae nini? Lengo la kukemea uovu. Munatoa reference ya Yohana kwamba alimkemea Herode akakatwa kichwa. Kwa hiyo wewe kama unakemea kwa lengo la kukatwa kichwa, kemea ili ukatwe kichwa. Na unapokatwa kichwa usianze kuquestion, kamuulizeni Yesu kwamba ni yeye au siye. Na shida niliyokuja kuikuta, hasira kubwa mlio nayo mpaka mnaanza kuquestion wito wa watumishi wa Mungu ni kwa sababu hawaongei, hawawajibu, wamekaa kimya. Hicho ndo kilichomkuta Yohana. Yohana ametumwa abatize, ameacha kubatiza, ameanza kuingilia ndoa ya Herode, airekebishe ndoa ya Herode, na akamkemea Herode. Alipomkemea Herode, Biblia inasema wakamweka gerezani. Walipomweka gerezani, Yesu aliposikia kwamba Yohana amewekwa gerezani, Yesu hakwenda gerezani. Yesu aliendelea kwenda Galilaya akiendelea kuhubiri. Baadaye mashaka ikamwingia Yohana, ambayo ndo mashaka ambayo inawaingia Kikosi Kazi sasa. Kwa sababu mahali ambapo walizani wahubiri wote wataenda, wahubiri hawajaenda. Sasa wanaanza kuquestion wito wao kwamba nendeni mkawaulize hawa wahubiri ya kwamba hivi ndo ni watumishi wa Mungu au tuwasubiri wengine? Ndicho kilichomkuta Yohana. Yohana ameingia kwenye vita vya mwilini, wakamfunga. Walipomfunga anaanza kutafuta kama Yesu ndo yule ajaye, kwa nini haji kunisaidia? Na kwa nini Yesu hakwenda kumsaidia? Kwa sababu ni wito wake umechokonoa. Hata alipokatwa kichwa Yesu hakwenda. Hata alipofungwa Yesu hakwenda. Usizani watumishi wa Mungu watajiingiza tu kichwa kichwa kwenye vita ambayo hawajui ina maana gani, wameanzia wapi. No, umeanzisha vita, pambana paka itakapoisha. Ndo Yesu, hata usije ukafikia hata Yesu angekuwepo angesema na angekaa kimya, kwa sababu si umeanzisha. Sasa mumeifafanua vita ya injili kama ni kusema, lakini kuna vitu ambavyo mmeshindwa kuviangalia kwamba unasema wakati gani, na unayesema unasema na nani, na unasemaje. Ni vitu vya msingi. Swala sio kusema unasemaje. Mimi nitakuwa na kuonyesha kauli za watu hawa, vijana hawa. Angalia maneno wanayosema, angalia mudi wanayokuwa nayo. Wanaongelea wakitokea kwenye dharau ya hali ya juu, wanaongea wakitokea kwenye kiburi cha hali ya juu, wanaongea wakitokea kwenye hali Kwa sababu hata unapomkemea mtu, baada ya kumkemea unatarajia nini kitokee? Kwa sababu unapomkemea mtu, yale makemeo lazima yazae toba. Unaona, mnasema Yesu alimwita Herode mbweha, wakati Herode anasema nini? Wakati Herode anataka nini? Na mtuonyeshe nyie Herode wenu ni nani? Mtuambie ninyi kikosi kazi, Herode wenu ni nani? Kwa sababu hakuna anayewasema. Hata ikitokea mtu akawasema tofauti, mnamuita chawa, mnamuita mwehu, mnamuita kenge. Akiwasema tofauti, mnamuita chizi, mwana wa joka, anayewasema tofauti. Sasa Herode yeye ndo aliyeanza kusema na Yesu, alafu Yesu akajibu kila ambacho Herode alikuwa anafanya nini, anasema. Lakini ninyi tuambieni, Herode anayewasema ni nani? Herode anayewasema ni nani? Na huwa mnapomjibu mnamjibu nani? Kwa mfano, ninyi mumeanza kusema Martha Mwaipaja nyimbo anazoimba ni za kishetani, Boni Mwaitege nyimbo anazoimba ni za kishetani. Martha Mwaipaja amekaa kimya. Martha Mwaipaja yupo kuongea habari zake, mkainuka. Martha Mwaipaja unamjibu. Baba yenu ameinuka, ameanza kusema Mwakasege anahubiri mafundisho ya mashetani. Mwakasege hajaonekana kujibu, yule kijana hajaonekana kujibu, hakuna mchungaji aliyeonekana kujibu. Baadaye imerudi, mnataka channel ya baba yetu ifungwe. Aisee, Mungu atusaidie. Kama huyo ndo Mungu huyo, kama huyo mnayemhubiri kikosi kazi ndo Mungu wa mbinguni, ndo yuko kwa staili hiyo, aisee, basi Mungu huyo ni hatari, kwa sababu Mungu wenu nyie ni wa kuongea. Unaona? Sasa angalia, nani anayewajibu kikosi kazi? Nani anayewachokoza? Nani anayepambana na ninyi? Mumesema kila mchungaji Tanzania ni wa shetani, serikali ni ya kishetani. Wakati huo hiyo hiyo serikali mnataka isikie kilio chenu. Wachungaji wote ni wa kishetani. Hao wachungaji wa kishetani mnataka walie pamoja na nyinyi. Mnaonyesha hali gani? Ngoja niwaonyeshe utofauti. Suguye alifungiwa kanisa, akakaa kimya, serikali ilienda kufungua. Mwamposa watu waliangukiwa na hema kule, wakakanyagana wakati wa kuongea. Watumishi wa Mungu walisema, hamjiulizi kwa nini kwa Mwakipesile wanakaa kimya? Wamesema naye sirini, amewaleta public. Na ndivyo anavyosema, anataka kila kitu kiwe wazi. Yesu mwenyewe kuna vitu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, msimwambie mtu. Alafu mitume waliwajibu wale mafarisayo baada ya mafarisayo kufanya nini? Ninyi mnatukana, hamjibu. Ninyi hamhubiri injili, mnatukana. Hiyo sio injili. Injili inaleta repentance, inampa mtu kutubu. Injili unapomkemea mtu unampa mtu kutubu, mtu kurekebika. Ninyi kadiri mnapokemea ndivyo mnavyozidi kushambuliwa. Yona alikemea Ninawi, Ninawi walitubu. Hao mnaowakemea, nani aliyetubu? Munakemea hamsikilizwi, kwa sababu munakemea out of hunger, out of jealousy. Kikosi kazi, muna wivu, hamuna nia, muna wivu ndani yenu, muna hasira ndani yenu, muna uchungu. Ukikemea mtu kwa nia njema kabisa, yale makemeo yanatengeneza toba. Lengo la kukemea ni kwamba mtu atubu. Hili ni lengo la kukemea. Lakini pili, nimekuja kugundua pia mumeifafanua injili tofauti. Injili sio kukemea uovu. Uovu haumwachii mtu kwa kumkemea. Uwezo Yaani dhambi haimwachi mtu kwa kumkemea. Unaweza ukamkemea mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Dhambi iko ndani. Mtume Paulo anasemaje? Mimi niko ni wa mwilini na kuna kitu natamani kufanya najikuta sifanyi. Kile nachokichukia nakikuta nafanya. Dhambi huwa inatibiwa. Ndio maana Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Dhambi huwa inatibiwa, haikemewi. Kwa usije ukadhani kukemea ndo injili. No. Yesu alisema hubirini, semeni ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribiwa. Kwa hiyo tubuni. Injili ni habari njema. Injili sio habari. Halafu ngoja nikwambie, hakuna mahali Yesu alisema preach against sin. Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Injili ni uweza wa Mungu unaoleta. Injili haileti hofu. Ndio maana kikosi kazi hapo tu ndani hapo huenda mna wanafiki wa kutosha. Yaani humo ndani huenda mna minafiki ambaye inajifanya imeokoka lakini imejivisha tu, hakuna lolote ndani. Injili ni badiliko la ndani ambalo linafanywa na Yesu. Yesu alisema hivi, hubirini, waambieni ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unapokuja unakuja na mabadiliko. Sasa ninyi mnajua injili ni kukemea. Kwa hiyo sasa mimi nataka nimkemee mchungaji fulani. Pumbavu wewe, pumbavu. Upo kukemea, mi pumbavu, wana wa majoka nyinyi, mi pumbavu, hamuna akili, majoka. Baada ya kusema hivyo huyu atatubu? Nakuuliza, umetukana sasa huyu mtu atatubu? Nataka niongee, ninyi ni wa mashetani, wana wa majoka ninyi, wa kuzimu kabisa. Hapo sasa huyu sasa anatubu sasa. Anatubu huyu, anakuja kwa Yesu. Baada ya kusema hivyo sasa huyu anatubu. Injili haiko hivyo. Injili ni habari njema. Ni habari njema kwa nini? Kwa sababu inahubiri mtu asamehewe. Ni fisadi asamehewe. Huyu utubuni ili zije nyakati mpya za kuburudishwa. Mitume walifungwa ndani kwa sababu walikuwa watukani watu. Walikuwa wanawaambia watu watubu, waziache njia zao mbaya. Watubu. Jambo la kwanza, watubu. Nenda kaangalia injili walizokuwa wanahubiri wakina Petro. Wewe unafika mahali unasema mashetani, kunguni, kenge, ng'ombe. Alafu huyu mtu ni mtu ujue. Ndio maana kuna mahali Yesu alikuwa anaongea na watu. Kaongea na wale watu. Baadaye wale watu akasema mimi mnayeongea naye Ibrahimu hajakuwepo, mimi niko. Biblia inasema wakachukua mawe wakataka kumpiga, Yesu akajificha. Ninyi kwenye mawe ndio mnaenda. Yani Yesu mwenyewe walipochukua mawe wanataka kumpiga, yeye alienda kujificha. Ninyi kwenye mawe ndo mnaenda. Alafu mkipigwa mnasema wanatupiga kwa sababu ya Yesu. Yesu mwenyewe alijificha. Ninyi kwenye mawe ndo mnaenda, alafu mnasema we Paulo kuna wakati alishushiwa kwenye kikapu. Anaona kabisa watu huko wamefungwa wanataka wamuue. Paulo akashushiwa kwenye kikapu. Sasa we kama mtu ameshushiwa kwenye kikapu, akishuka pale chini, hivi we unafikiri alisimama? Alitimua mbio. Wakati mwingine sasa ukifungwa unafikiri ndio umesaidia nini? Wakati mwingine lazima tuwe na hekima namna ya kufanya vitu vya Mungu. Haiwezekani tu ukaanza kuvamia mtu fulani, injili anayohubiri ni ya kishetani. Kwa nini ni ya kishetani? Kwa sababu anasema vita vya kiroho ni kuomba. Niambie, Daniel alikuwa anafanya nini?
Aliposikia kwamba wametia muhuri ile sheria, alifanyeje Danieli? Alikuwa anafanya nini? Biblia nasema akafungua milango akaomba. Unaona, Petro alipowekwa gerezani, Biblia inasema kanisa halikumtafuta Herode yuko wapi. Hawakwenda mitaani kuweka mabango kwamba mwachie Petro, mwachie Petro. Biblia inasema kanisa likamuomba Mungu kwa juhudi kwa ajili ya Petro, na malaika kashuka kaenda kumfungua nani? Petro. Hiyo ndo vita ya kiroho, kushusha mamlaka ya mbinguni kuingia kwenye ulimwengu wa kimwili. Vita ya kiroho maana yake nini? Vita ya kiroho inateremsha mamlaka za ulimwengu wa rohoni zije kupigana kwenye ulimwengu wa kimwili. Hiyo ndo vita. Unapotaka mamlaka za kimwili zikusaidie, sasa we fikiria, kadiri mnavyoongea ndivyo mnavyoshambuliwa. Na mimi nasema hivi, anza kufikiria tofauti. Anza, kuna mahali pa kusema, sikatai. Hata mimi huwa nasema. Na wakati mwingine tukisema mnasema onyesha vitu vyenu, onyesha mmesaidia wangapi, onyesha yani azifu. Ngoja niwaambie kitu. Hakuna mtu aliye salama ukiondoa neema ya Mungu. Hayupo mwanadamu. Hayupo mwanadamu aliye salama ukiondoa neema ya Mungu. Hayupo. Ndio maana Mtume Paulo anasema nimefanya kazi kuliko mitume wote, lakini kwa neema niliyopewa. Na ile ile neema niliyopewa iliniletea hata mwiba. Mtume Paulo is an apostle, lakini yule mtu anakubali neema. Sasa ninyi mnasema Mwakipesile amewabadilisha watu, mnamweka kwenye shida, mnampa utukufu yeye. Utukufu ni wa Yesu. Yesu ndo anayebadilisha watu, sio mchungaji wala sio askofu. Yesu ndo anayebadilisha watu. Maana yake kuna mahali askofu nasimama, alafu Yesu anafanya. Unaweza ukazani umebadilisha watu kwa nje. Watu kwa nje wanaweza wakadanganya, lakini uhalisia wa ndani hauwezi ukadanganya. Sasa ninyi mumeinterpret kwamba injili ni kukemea uovu. Baada ya kukemea kitokee nini? Baada ya kukemea itokee nini? Naenda kaangalie, Paulo alimkemea kuhani mmoja. Akamkemea, alivyomkemea alirambwa kibao. Aliporambwa kibao wakataka kurudisha mara pili. Akajibu, Mungu atakupiga ukuta wa chokaa wewe unayetaka kunipiga. Alikuwa anaogopa kofi. Kuna mahali alikuwa anahubiri. Sasa zamani, injili ya zamani tofauti na saizi. Injili ya zamani watu walikuwa hawataki useme Yesu alifufuka. Walikuwa hawataki. Hawataki useme kuna ufufuo wa wenye watu walikuwa hawataki. Na akina Paulo walikuwa wanahubiri ile injili, jamani tubu. Musa alikuwepo hivi, na injili ya mitume ilikuwa ni injili ambayo inakuwa kama ina contradict na Musa, ina contradict na Torati, kwa sababu walizani lazima utairi. Kwa wakipinga ile injili ya Musa ndo walikuwa wanataka wawapige, mpaka akina Paulo wamepigwa kwa ajili ya hiyo. Sasa leo injili ziko nyingi tofauti tofauti. Ukitaka kukemea kila kanisa ili kanisa lako tu ndo libaki bora, unakosea. Onyesha kile ambacho Mungu amekupa. Watu watakiona ambacho Mungu amekupa, na watu watakifuata kile ambacho Mungu amekupa. Wakina Mwamposa wanatumia mafuta, tumia jina la Yesu uwazidi wale. Katika jambo ambalo ni baya, dhambi kubwa kuliko dhambi yote ni kumuumiza mwingine kwa kutaka kwenda juu. Yesu, Eliya alikutana na manabii wa Baali, akawachinja wote, akajua vita imeisha. Yezebeli akasema kesho na kukata kichwa. Eliya alikimbia. Ninyi mnasema tukamateni tu, tukamateni tu, tuwekeni ndani, tufungeni, tunyongeni. Wale waliokuwa wanawanyonga, usije ukafikiri walikuwa wanawanyonga, walikuwa wanajitetea. Kuna wakati wanatimua mbio wanakamatwa. Wewe unasema njoo mnikamate, wanakuja. Nyewe mnafikiri duniani hapa ni mbinguni? Hii sio mbinguni. Ndio maana Yesu alikuwa na watu waliokuwa wanamzunguka. Hapa ni kwenda kwa hekima, kwa sababu tuna mbwa mwitu kuliko kondoo. Sisi ni kondoo, tumezungukwa na mbwa mwitu. Ninyi mnasema hata mkinifunga, hata mkiniua, hata mkinichinja. Kwa hiyo wakikuua, Yesu alikufa tu Yesu. Alafu Yesu sasa yeye mwenyewe amesemaje? Amesema hivi, watakapowapeleka magerezani, mabarazani, msiongeongee. Roho Mtakatifu wakati huu atawapa kinywa cha hekima ambacho watesi wenu hawataweza kucontradict nacho. Yesu anasema hivyo. Sasa ninyi nataka ni hoji. Umekunja na uso unataka kuhoji. Yaani wewe unataka kuhoji. Na mtu naye mhoji amekaa kwenye zono ya injili miaka. Wewe una miaka mingapi? Miaka sio shida. Daudi, nimeona mtu mmoja, Daudi alimuua Goliath, alimuua Goliath, alimkimbia Sauli. Lazima mjue Goliath, lazima mjue Sauli. Wakina Sauli wengine ni wakuwakimbia kwa sababu wana mafuta. Hatuwagusi kwa sababu wana mafuta. Siri ya Daudi kusurvive ni kwa sababu alikuwa agusigusi ovyo. Kikosi kazi mnagusa watu ambao ni hatari. Nyinyi mnasema lazima tuwaguse. Kadiri mnavyogusa mnakutana na mabaya na shida. Mnajua Mungu atawapiga hao wabaya. Hata Farao aliwekwa na Mungu. Mungu amemweka Farao. Yaani hao usije ukafikiri Mungu mtu akimweka mtu eti ndo anakuwa mwema. Hebu imagine Mungu anasema Farao nalikusimamisha kwa kusudi hili. Yaani kuna watu wako serikalini wanafanya vibaya lakini Mungu anawatambua. Kasome Isaya 45. Kuna jamaa mmoja anaitwa Cyrus. Ni mpagani, alafu Mungu anasema mtumishi wangu. Ni mpagani. Kwa hiyo usije ukadhani unavyoangalia na mimacho yako hiyo ukadhani ndivyo Mungu anavyowatazama watu. Ndio maana judgment ya Mungu iko na Mungu. Sasa ninyi mkisema sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki, sisi ni wenye haki, wale ni waovu, wale ni waovu, sisi ni wenye haki, wale ni waovu, wale ni waovu. Hata niwaambie kikosi kazi, badilisheni staili ndugu zangu. Mimi nawapenda. Nimeanza kuongea na nyie sirini, hamuelewi. Huku ambako mnaongea ndo nakuja. Zile kilipu mbili nimeongea, kuna kijana kanijibu, shaurigi kanisa lako, huwezi ukatushauri sisi kikosi kazi. Nauliza sasa mnalialia nini humu mitandaoni? Kama mtaki tustua, kwa sababu tunawapenda. Ukisikia mtu analia, jamani, hata kama ni adui yako, unasikia analia. Alafu kuna kauli moja imesema, heri adui anayesema kuliko rafiki aliyenyamaza. Sasa si tunaosema mnatuita kunguni, mnatuita nini? Chawa, mnatuita kenge, mnatuita wana wa majoka tunaosema. Manake si mnataka walionyamaza, ndio maana wamenyamaza. Ni marafiki zenu wanaogopa kuongea. Mnajicontradict. Mimi nataka niwaambie kikosi kazi, kuna kipindi cha kusema, kuna kipindi cha kunyamaza. Sikatai kusema, yaani ndugu zangu, semeni, lakini kuna kipindi mnatakiwa mnyamaze. Alafu hata kama mnasema, sio mnasema kanisa zima, lazima aseme mtu mmoja aliye na hekima tena. Jamani, wewe kama ni we Herbert tusemee, kama ni we Yoram, mipumbavu, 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 mijinga, hamuna akili, wana wa majoka, mashetani. Hivi huyu mtu ukimsema hivi akikuzaba kofi utasema ni shetani? Ninyi wakina nani, wakina Mwakasege, muna mapembe. Yaani nyinyi mna mapembe na mapembe yenu yataonekana siku moja. Mungu atawapiga. Ninyi mna mapembe. Sasa unamsema Mwakasege, yeye yupo kuhubiri watu, anaombea watu. Unapomsema amepiga magoti, Mungu tazama Tanzania, Mungu tazama nini? Unamsema hivi mwenzako yupo ana conference kule. Unamsema Mwamposa ni wa shetani, wapo wagonjwa wanapona pale. Fanya cha kwako. Fanya cha kwako. Mimi kikosi kazi mtanichukia, lakini ninasema nikitokea kwenye nia nzuri. Ninyi ni ndugu zangu. Ni ndugu zangu kabisa. Lakini ninachosema ni kwamba ninachoshauri, hii vita haiko kama mnavyoiona.
Hauwezi ukaingiza mfumo wako kwenye mfumo. Tuko duniani hapa, ni wapitaji, sio kwetu. Wenyeji wa hii dunia wapo, na wao wenyeji, kuna masomo fulani aliwahi Gwajima anasema kuna uzao wa mashetani, yani ni mtu lakini ndani ni nani? Ni shetani. Unapomwendea unamwendea kwa hekima, kwa sababu upanga alioshika anaweza akakufyeka, na akikufyeka usianze kuuliza hivi, kamuulizeni hivi, yule ni mtumishi wa Mungu? Sio, ni wa Mungu, ila hiyo ishu umeianza wewe. Ha, wewe unajua watumishi wa Mungu wataingia tu kichwa kichwa. Yesu mwenyewe kwa Yohana hakwenda. Soma nye kama Yohana alianza kuwa na mashaka na huduma ya Yesu. Love you. I love you. Nakupenda. Weza utanisikia au hautanisikia, lakini injili ni habari njema. Baada ya kumkaripia mtu, tunataka tuone toba. Kama hajatubu, Stefano aliongea ukweli. Wale watu walichomwa na ule ukweli wa Stefano kuhusu maisha yao. Unanielewa? Stefano angeweza kukimbia, angekimbia. Walimdaka tu na mawe. Sikia. Wakina Paulo kuna wakati walikuwa wanakimbia kwenye miji, timua mbio. Mtumishi wa Mungu lazima ujifunze kujificha. Yaani kuna wakati wa kujificha. Kwa sababu hapa duniani hapa bwana, kuna wakati wa kujificha, kuna wakati wa kukaa. Elia alikimbia, alikuwa na upako, alikimbia. Musa mwenyewe alikimbia kwa Farao mpaka alipokutana na Mungu. Sasa sijui nyie mmemwiga nani? Yesu mwenyewe alijificha. Watu wanashika mawe wanataka wakugonge, unasema, "Hey, nipigeni, nipigeni, mtakuwa mnanipiga kwa ajili ya we." Nani anataka aende gerezani kukaa katika maombi ambayo naomba? Ni kwamba gerezani sio mahali pa kwenda. Namuomba Mungu. Sikatai kama yamebidi mazingira uende, lakini sio kusema njoo mnifunge, njoo mnikamate. Ah! Haya bwana. Najua hutanisikiliza, lakini kama utanisikiliza, follow this. I love you. Shalom.